Kipindi ni Kenya Leo. Hapa tunaangazia masuala ya uongozi bora na siasa. Hapa hakuna upendeleo au uoga wa kuongea. Kwa ufupi, tunachambua masuala kinaga ubaga, ili mradi inamhusu maisha ya mwananchi Mkenya. Wiki hii imekuwa ya kusikitisha sana pale ripoti zimeibuka za mauaji ya kisiasa kule Baringo. Ama kweli siasa tunayoitaka sisi wa Kenya ni ile ya kujenga nchi, kushindana kwa fikra na mbinu za uongozi, na sio matusi na hata kuuana. Ni wiki pia ambapo mengi yamesemwa katika hafla nyingi za kisiasa. Mirengo mipya imeundwa, ni kana kwamba kampeni rasmi zimeshaanza. Tumemsikia kinara wa mrengo wa upinzani wa NASA Raila Odinga akisema kuwa akichukua mamlaka hatawafunga au kuwaadhibu Rais Uhuru na Ruto, licha ya kile amekitaja kuwa kuihujumu nchi. Wakati huo huo, tumemsikia kinara mwingine wa NASA Moses Wetangula akisema wakiingia mamlakani wataifunga miradi yote ya Jubilee kwa kile alichodai ni ufisadi katika miradi hiyo. Lakini swala kuu hii leo ni lile la idadi ya wapiga kura kwa pande zote mbili za Jubilee na NASA. Tunauliza, je, NASA wana hakika ya kupata kura milioni 10 kama wanavyodai au ni propaganda tu kama anavyodai waziri wa mambo ya ndani Joseph Nkaissery? Tutaliangazia hilo na mengine mengi. Unaweza kuchangia katika mijadala hii kupitia ujumbe wa simu. Tuma ujumbe mfupi kwa nambari 22155, Twitter @KTNNews au @TomJapani. Mimi ni Tom Japani na kutuwezesha kuchanganua mijadala ya leo ninaye Bobby Mkangi, wakili wa kutajika ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kikatiba, na tunamtarajia mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah pamoja na mwenzake Senator Otieno Kajwang' wa Homa Bay. Karibu sana Bobby.
Asante sana.
Naam, tuelezee kama ilivyo ada, wiki imekuwa namna gani?
Ehe. Wiki imenoga. Shughuli zimekwenda vizuri, tuna uzima, tuko hapa leo.
Naam.
Tunazidi kusema ni kutumbuizwa, kuhamasishwa Na masuala ya kisiasa, lakini kama ulivyotaja katika dibaji yako, kuna mambo ambayo ni ya kuhofisha, mkondo ambao siasa zinachukua, na sidhani kwamba ni mkondo mzuri.
Na siasa. Naam.
Yale maafa tumeyasikia maeneo ya Bonde la Ufa, mauaji ya watu ambao wanahusika pakubwa kwa siasa. Na kama ulivyosema, tunataka siasa ambazo zinaongozwa na mijadala na hoja za sera, hoja za mambo ambayo yataboresha maisha ya Wakenya na sio siasa za machafuko, mauano. Mimi huwa napenda kujiuliza ni jambo lipi hilo eti mtu atasema kwamba yeye anataka kuwasimamia Wakenya ama wananchi kwa kiasi ambacho ati atamuumiza mwingine ama anaweza kumuua mwingine. Hayo hayaambatani na demokrasia na mustakabali wa nchi ambayo tunaitaka. Kwa hivyo kama taifa lazima masuala kama hayo tuyakemee, na sio mahali pa tukio tu, lakini sehemu zote za nchi hii. Na pengine nigusie kwa ufupi swala lingine ambalo kwangu lilinigusa kwa njia ambayo pia ni ya kuhofisha. Kuna tukio lililotokea kule ama lililotangazwa kule Nakuru, kwamba kulikuwa shule moja, kuna pasta alikuwa anawabaka ama anawadhulumu watoto katika ile shule kingono ama kimapenzi.
Ndio.
Na pengine tukigusia na Wakenya wakizidi kujadili masuala haya, lazima tukumbuke kwamba ulinzi ama usalama wa watoto unaanzia pale nyumbani, kwamba ndiyo ni kesi ambayo inaendelea kuchunguzwa, lakini wazazi na watu ambao wana wachunga watoto waweze kukumbuka ya kwamba jambo la kimsingi ni kwamba usimwamini mtu yoyote kwa sababu ya pengine cheo chake, nafasi yake, kwamba pengine yeye ni pastor, yeye ni imam, yeye ni sijui ni kiongozi wa scout, kwa hivyo unawaachia.
Kwa hivyo mwachie mamlaka mtoto wako ama.
Lazima uwe ana kwa ana, yani wafuatilie vizuri mambo ambayo watoto wako wanahusika nayo, ni kina nani wanatangamana nao, na hapo ndipo usalama kwa watoto unaanza. Kwa hivyo ni jambo ambalo ndio.
Napenda vile unaangazia sana masuala ya watoto. Na mtazamaji popote ulipo, tunauliza swali je, NASA wana hakika ya kupata kura milioni 10 kama wanavyodai au ni propaganda tu kama anavyodai waziri wa mambo ya ndani Joseph Nkaissery? Tutaliangazia hilo na mengine mengi tulivyokuambia, na unaweza changia kwa kutuma ujumbe kwa nambari 22155, Twitter @KTNNews au @TomJapani.
Na ashaingia Seneta wa Homa Bay Moses Otieno Kajwang', karibu sana.
Asante sana TJ.
Naam, kumekuwa labda na msongamano wa magari ndo kachelewa ama ndivyo NASA wanavyopanga kwenda?
Nimetoka mbali, nimetoka mashinani, lakini kwa vile nilikuwa nimeheshimu mwaliko ambao ulikuwa umenipa, imebidi nifike hata ingawa nimechelewa kidogo.
Karibu, karibu. Ndio. Asante sana, asante sana, karibu sana.
Pole.
Wiki yako imekuwa namna gani, labda kabla sijaenda kwa swala la leo?
Asante. Nimekuwa na wiki njema TJ, tumekuwa tukitembea tukipigia debe muungano wa NASA. Wiki iliyopita tulikuwa eneo la Kisii na mgombeaji wetu Raila Odinga. Mimi mwenyewe nilikuwa mashinani, nilikuwa kule Homa Bay tukizungumzia mabadiliko na mageuzi ambayo serikali ya NASA italeta hapa nchini.
Na kuwakaribisha wale walikuwa wametoweka kina Mangi.
Mangi amerudi, amegundua kwamba Kisii hakuna chama kingine, hakuna muungano ingine ambayo inaweza wafaidi wale wakaazi ama viongozi isipokuwa muungano wa NASA.
Ndio.
Lakini TJ, pia nimehuzunishwa sana na ripoti ambazo tumepata kwamba watoto watatu waliuawa kule upande wa Kapsoya, upande wa Uasin Gishu.
Uasin Gishu, yeah.
Ni jambo ambalo limenisikitisha kabisa. Mimi mwenyewe ni mzazi na wale watoto, mmoja alikuwa miaka 6, mwingine miaka 5, mwingine miaka 3 tu. Mimi ni mzazi wa kijana mdogo mwenye miaka 4 na I cannot imagine kama ingekuwa ni kijana wangu ambaye ametolewa uhai kwa njia ile. Ningemuomba CS Nkaissery aachane na sisi wanasiasa even just for a day, awache kufuata maneno ya NASA, aangalie usalama wa nchi hii, azungumze na vikosi vya polisi na wale ambao wanafanya upelelezi ili wale wazazi ambao watoto wao wamechukuliwa kwa njia ya kinyama angalau waone kwamba kuna haki ambayo itatendeka.
Kulinda usalama. Ndio.
Naam.
Bila shaka nakubaliana nawe, lakini habari tunazozipokea kufikia hivi sasa sidhani kwamba ni mauaji ya kisiasa. Haimaanishi kwamba ni vizuri kuua watoto.
Naam.
Hiyo ni hatia na bila shaka vyombo vya usalama vinafaa kuwakamata waliofanya uhaini kama huo.
Ni kweli.
Sasa basi, Jumapili hii ndiyo ya mwisho kabla kuanza rasmi kwa kipindi cha kampeni ambacho kwa mujibu wa tangazo la awali la IEBC ni Jumapili ijayo Mei 28. Huku kampeni rasmi zikikaribia, washindani wakuu kwenye msimu huu wa kampeni Jubilee na NASA wamedai kuwa na mamilioni ya wapiga kura ambao watawapa ushindi mwezi Agosti. NASA walikuwa wa kwanza kudai kuwa na wapiga kura milioni 10, huku Jubilee wamedai wiki hii kuwa na wapiga kura milioni 11. Hata hivyo, waziri wa masuala ya ndani Joseph Nkaissery amekosoa kauli mbiu ya NASA ya kura milioni 10 akisema ni kauli ya uchochezi. Naye mwenyekiti wa tume ya uwiano Francis Ole Kaparo vile vile amesema kauli mbiu hiyo ina uwezekano wa kuchochea vurugu, hasa iwapo IEBC itatangaza mgombeaji wa NASA kuwa na kura zilizo chini ya milioni 10. Hebu tumsikie kinara wa NASA Raila Odinga akitoa kauli yake.
Vile mnavyojua, sisi tumesema tuko na wapigaji kura milioni 10 na zaidi, 10 million plus, na tunataka ijulikane iko namna hiyo.
Senator Kajwang', milioni 10 NASA wametangaza, zinatoka wapi?
TJ, tumesema we are 10 million plus. Kwa hivyo tusiseme ati milioni, sio milioni 10 pekee.
10 million plus. Hata sio 10. Naam.
10 million plus. Hiyo inaweza kuwa 10 million hadi ifikie milioni 42.
Aha. Ndio.
It can be from 10 million to 42 million.
Aha.
TJ, hakuna kosa lolote kama muungano wa NASA ikisema tunatarajia kupata kura milioni 10 na zaidi. Hata wenzetu Jubilee wamesema wanatarajia kupata kura milioni 11. Wengine wanasema watapata asilimia 70. Kwa hivyo hakuna kosa lolote. Ndio maana nasema pengine CS Nkaissery, unajua alikuwa mwanasiasa kabla awe katibu, kabla awe waziri.
Naam. Waziri, naam.
Ni kama bado ako na ile kasumba ya kisiasa na kasumba ya wanasiasa.
Ya siasa.
Aachane na sisi. Tukisema tuna kura milioni 10 na zaidi, hatusemi kura hizo zitatoka kwa kabila fulani.
Unajua kazi ya NCIC, na sasa hata nikiongezea huyu aliyekuwa spika anaitwa Francis Ole Kaparo.
Kaparo.
Kazi ya NCIC ni kuangalia kwamba maneno ya hate speech ama chuki ambayo yanaenezwa kati ya makabila hayako na hayafanyiki katika msimu wa siasa kama vile tulivyo sasa. Tukisema tuna kura milioni 10 na zaidi, hatusemi kura hizo zitatoka kwa kabila fulani ama kabila lingine.
Naam.
Hatufanyi hesabu ya makabila. Tunafanya hesabu ya masafaras, wale ambao wanaambiwa kwamba bei ya unga imeshuka, lakini wakienda supermarket hawapati hiyo unga, ama wanaambiwa lazima wachukue pakiti mbili pekee. Wale ambao hawanunui kwa supermarket wananunua ile inaitwa gorogoro, alafu wanapeleka pali tunaita oregorego.
Kwenda kusiaga.
Hiyo sasa ni ile posho mill, ile wale ambao wanasiaga. Wale ambao wanasiaga, wale ambao wananunua gorogoro, bei ya mahindi ambayo bado haijashuka. Kwa hivyo milioni 10 ndio asilimia kubwa ya Wakenya.
Na ndio asilimia kubwa ya Wakenya. Aha.
Milioni 10 na zaidi ni wale Wakenya ambao wamesahaulika na serikali ya Jubilee, Wakenya ambao wanatamani kuwe na mageuzi, kuwe na mabadiliko, mambo yabadilike ili waweze kupata afueni, ili maisha, gharama ya maisha iweze kushuka.
Naam.
Ndio maana tunasema milioni 10 na zaidi. Jubilee wakizungumzia milioni 11, pengine wanafanya hesabu ya kikabila. Pengine wanasema stronghold zetu ambazo walitupigia kura wakati uliopita ilikuwa ni Central na Rift Valley, na kwa hivyo Central na Rift Valley tukiweka pamoja itatupatia kiasi fulani.
Okay.
Ningependa niwahakikishie Wakenya, tunapofanya hesabu yetu ya 10 million plus, sio hesabu ya kikabila.
Ndio. Ni hesabu ya nini?
Kwa hivyo Kaparo ni hesabu ya wale ambao wamesahaulika na serikali ya Jubilee.
Wapi na wapi? Ndio. Okay.
Unajua Kenya tuna wakazi milioni 42. Wale ambao walijiandikisha kama wapigaji kura ni milioni 19. Na tukipiga kura, sio wote watapiga kura. Pengine sehemu kama Gatundu utapata turnout ni 100%.
Ndio.
Ukienda Tiaty Baringo unapata turnout ni 105% na wote wamempigia Uhuru Kenyatta na Jubilee. Lakini 19 million ya wale wapigaji kura, tukisema pengine turnout itakuwa 80% ikienda zaidi, tukipata kura milioni 10 na zaidi, tutakuwa tumefikisha ile idadi ambayo itatuwezesha kuwa washindi.
Na Jubilee wanasema kwamba wao wanalenga milioni 11.
Na hawa wanalenga milioni 11 na, lakini sioni ni wapi watatoa hiyo milioni 11.
Kwa nini unaona zenu na zao hauzioni?
Sababu TJ ukiangalia hata zile opinion polls ambazo zilifanyika wiki uliopita, unaona kwamba muungano wa NASA na kiongozi wake Raila Odinga ana umaarufu wake unaongezeka.
Ndio.
Sababu ya maybe two things. One, tunazungumzia yale ambayo yanamgusa mwananchi wa kawaida. Na TJ, mimi nimetembea Kenya na nimezunguka Kenya.
Ndio. Ndio.
Wakenya hawataki kusikia maneno mengi juu ya demokrasia na human rights. Sababu wanajua wako na katiba mpya. Wakili Bobby waliandika katiba na waliandika katiba kikamilifu. There are guarantees on human rights and democracy in that constitution.
Ndio.
Wakenya hawataki kusikia maneno mengi ambayo tunaita concepts that are not tangible. The tangible issues Wakenya wanataka kusikia ni chakula, watapata kwa njia gani? Na hizo ndizo maada ambazo tumekuwa tukishughulikia kama NASA.
Kwa njia gani?
Na ndio maana tuko na confidence, ndio maana tuko na imani kwamba tutapata kura milioni 10 na zaidi ili kuwe na mabadiliko hapa Kenya.
Bobby, wewe ni wakili na ni mtaalamu wa masuala ya kikatiba. Labda unaweza tuelezea katika katiba na hata katika sheria zetu, mrengo wa NASA unaweza kuwa unakiuka sheria kwa kutangaza idadi ya watu ambao watawapigia kura, kwa sababu anavyosema Ole Kaparo ni kwamba hii itachochea ghasia wasipopata hizo milioni 10.
Nikitathmini swala hili na nikiweka katika muktadha wa sheria ama katiba, sioni kama kuna jinsi yoyote kauli hiyo inakinzana na katiba. Manake usemi huo ungekuwa pengine unakinzana na katiba kama pengine hii idadi ama hii hao 10 million strong na tumeambiwa ni plus na kuongezea, Na Mheshimiwa Seneta ametuambia kwamba kwa kukotoa kwao hawajatumia makabila ama maeneo, kwamba hawa wamejumuisha Wakenya kutoka maeneo yote. Kama ingekuwa pengine hesabu yao wanaiambatanisha na maeneo na makabila, pengine na madhehebu na matabaka, basi hapo tungeona kwamba kuna mkinzano kikatiba, kwa sababu kuna lile swala la kwamba kwanza kabisa vyama vya kisiasa visiwe vimeundwa kwa misingi ya kikabila, ya kidini, ya kimadhehebu. Kwa hivyo kama vyama vya kisiasa vitakuwa vinafanya uhamasisho wao kwa njia hizi, basi zitakuwa zinakiuka katiba. Pili, kama hesabu hii ama hii idadi inajumuishwa na ukiangalia kwa undani, kuna jinsi ambayo kabila fulani lina pengine ekwa dhidi ya lingine, ni kama kuwapiganisha na kuwagonganisha.
Kuwagonganisha, naam.
Basi hapo pengine ndio tungekuwa tunaona kuna jinsi moja au nyingine hii kauli mbiu inakinzana na katiba. Lakini kwangu nakumbuka tulipo kama majuma mawili tulikuwa tunazungumzia hili swala la kampeni na tukasema, nakumbuka nikisema nilimsikia mchanganuzi mmoja wa Ulaya akisema kwamba wakati wa kampeni politicians campaign in poetry but they rule in prose.
Ndio. In poetry. Prose, yeah.
Kwa hivyo kwa njia ya kutafuta umaarufu, viongozi wagombea watatumia lugha ambayo na kauli ambazo zitawatia mori wale ambao wananuia kuwavutia.
Unatumia mashairi. Kwa hivyo 10 million plus ni mashairi.
Ni mbinu pia, ni mbinu.
Mbinu, okay.
Na tukumbuke pia hii inatoka wapi. Tukumbuke mwaka wa 2012, siasa za uchaguzi wakati ule na tukielekea 2013 na jinsi mirengo ya kisiasa na siasa zetu mfumo ulivyo kwa sasa. Inasemekana kwamba jinsi ambavyo viongozi watawahamasisha wananchi kujitokeza na kujiandikisha kuwa wapiga kura. Na tusisahau pia, tuwezi kukimbia hilo swala kwamba kuna sehemu ambazo Wakenya wanapendelea vyama fulani na viongozi fulani, kwamba kuna ngome za wanasiasa. Kwa hivyo kwa kujiandikisha kwa namna hii, kuna jinsi ambayo unaweza kuanza kukadiri ukisema kwamba ukikisia kama wale watu watapiga kura kama walivyopiga wakati kura za awali, basi ni kuchanganua tu na kusema na kukadiria pengine hao wote wanachukuliwa kuwa ni wa mrengo fulani ama watampigia mwanasiasa fulani. Kwa hivyo wakati wa 2012 unakumbuka, baada ya watu kujiandikisha ilikuwa ishatangazwa tayari kwamba mrengo wa Jubilee ushashinda kwa sababu ile idadi ndio hii siasa ya kauli ya tyranny of numbers ilianza.
Tyranny of numbers.
Kwa hivyo mimi naona kimbinu NASA walipata mafundisho yao wakati ule na wakajua wakati huu kuna mambo fulani pengine wakati ule hawakuyafanya vizuri, na wakati huu tumeona kwamba kulikuwa na mwamko mpya, viongozi wao walijitokeza na kwenda kuwahisi wananchi kutoka ngome zao na Kenya nzima waweze kujiandikisha kama wapiga kura,
Kwa hivyo kulingana na wewe ni kwamba NASA wamejifunza na pia ni makadirio tu wanafanya.
na ni jinsi kwa sababu pia lazima kutakuwa na wale kwa hawa 10 million kama alivyosema ile turnout pia inaweza kuwa pengine wako 10 million lakini milioni 3 ndo watajitokeza.
Kweli.
Kwa hivyo sasa kazi ni kuhakikisha kwamba hawa 10 million ama 11 million wote watajitokeza kwa njia moja au nyingine kuweza kupiga kura. Kwa hivyo mimi kwangu hizi ni mbinu za kisiasa, ni matangazo ya kimkakati, na sijaona kwa jinsi gani ambavyo inakinzana na sheria na katiba.
Ndio. Na sheria. Labda kabla sijasoma jumbe, nikuulize tu Senator Kajwang'. Hizi 10 million ni asilimia ngapi? Kwa sababu sidhani kwamba watatokea asilimia 100 kwa watu kwenda kupiga kura. Ni asilimia ngapi ya wapiga kura wenu?
Naam, TJ, kama ni Wakenya milioni 19 waliojiandikisha.
Ndio.
Na kwanza kabisa ningependa niwahimize Wakenya waende wahakikishe kwamba zile records ambazo zilichukuliwa na IEBC ni records za kisawa.
Ningependa nitumie hii forum ili niwaambie Wakenya, sababu ukienda usipofanya hivyo siku ya uchaguzi utapata pengine biometric yako haiko sawa na pengine utafukuzwa na pengine hautapiga kura.
Ndio.
Haya yote yanaweza kuathiri turnout. Kuna wale ambao watafika polling station na wataambiwa kwa sababu hawakufanya verification hawawezi kupiga kura.
Hawawezi piga kura.
Na kuna wengine pia hawatajitokeza kabisa kabisa. Tukisema 80% ya Wakenya watapiga kura siku hiyo, kati ya 19 million, milioni 19, pengine tukirudisha hesabu yetu chini kidogo tunaweza sema 15 million, milioni 15 watapiga kura tarehe 8 mwezi wa 8. Ni hapo ndipo tunasema kati ya wale ambao watajitokeza milioni 15, sisi kama NASA tuna imani kwamba tutapata kura milioni 10 na zaidi. Hiyo itatupatia
Licha ya kwamba kati ya wale milioni 15 watakaopiga kura, wapo pia ambao watapiga kura katika ngome za Jubilee.
Ndio maana tumeacha kura milioni 5.
Katika Okay.
Tunaona ni kama Jubilee watapata kura milioni 5 na sisi kama NASA tutapata kura milioni 10 zaidi. Hiyo itatupa asilimia 67.
Kutoka kwa ile 15.
Hiyo inaitwa 2/3. TJ, ningependa niwaambie Wakenya kwamba uchaguzi wa mwaka huu utamalizika katika raundi ya kwanza.
Ya kwanza.
Raundi ya kwanza. Na tuna hakika na tuna imani kwamba tutashinda kama NASA katika raundi ya kwanza na 2/3 ama 67%. Na tusemi hivyo kwa sababu tumeweka makabila pamoja. Tunasema hivyo sababu tunazungumzia, tunagusia yale maneno ya kimsingi ambayo yanamwathiri Mkenya.
Okay.
Na Bwana Kaparo angeingilia hili jambo kama mrengo wowote ungekuwa unasema ni 40 versus 2 or 41. Siku hizi tuna kabila 43 Baada ya Makonde.
43.
And it's very unfortunate kwamba Wakenya bado tunahesabu makabila.
Ndio.
Kuna nchi zingine kama Tanzania ambayo kila mtu ni Mtanzania. Lakini kama kungekuwa na mrengo ambayo ingekuwa inasema ni Wakenya dhidi ya kabila fulani, Wakenya dhidi ya kabila mbili ama kabila moja, huyo ni jamaa ama hiyo ni mrengo ambayo inafaa ichukuliwa hatua na ile commission ya Bwana Kaparo.
Nafikiri la muhimu ni kumwelezea mtazamaji kwamba kama hujaenda kuangalia na ukahakikisha orodha ya wapiga kura, ni vizuri kuchukua nafasi hii. Bado inaendelea zoezi hilo.
Inaendelea mpaka tarehe 9, nafikiri ni mpaka tarehe 9 mwezi wa Juni.
Naam. Vema zaidi kwenda kuangalia, usiwe kwamba unahesabiwa na NASA na kumbe hujaangalia ikajulikana mbivu na mbichi. Na ningependa kusoma jumbe hapa. Anasema Joshua, mimi ni Joshua Kanuni kutoka Kisumu. Anasema NASA kweli sehemu yao ni milioni 10, lakini watakaopiga kura ni asilimia 60. Jubilee asilimia 75. Na mwingine hapa Kihumba kutoka Nakuru anasema hiyo ni porojo. Mwaka wa 2013 walikuwa na 5.2. Je, wamepata wapi milioni 5 leo? Kisha hapa Asembo Charles anasema NASA ina uwezo wa kupata nambari hizo za kura kama tu wakuu wake wamebadilisha nia yao kwa wagombeaji huru. Sijui anamaanisha nini hapo. La mwisho ni Owino Kevo anasema mimi hakuna vile NASA watapata milioni 10. Hapa sisi wengine Kisumu hatuko NASA. Huo ni uchochezi kabisa. Alafu anasema hapa Kitheka akiwa Nairobi, NASA wana uwezo wa kupata kura milioni 10 kwa sababu Wakenya wamechoka na uongo, ufisadi na gharama za juu za maisha. Tutaenda kwa matangazo ya biashara kisha tutarudi na kuendelea na swala lingine kuhusu wagombea huru.